Na familia ya aliyekuwa dereva wa lori la masafa marefu ambaye alitekwa nyara na kurushwa kutoka juu ya daraja la Mto Yala imetoa wito kwa wahisani kuwasaidia. Anthony Mwangi anayetoka kaunti ya Murang'a anasema hajaweza kutembea tena baada ya kupooza kufuatia kisa hicho. Hii hapa simulizi ya safari yake ambayo haijakuwa rahisi.
Kutana na Anthony Mwangi kutoka kijiji cha Mukuyu eneo la Murang'a ambaye ni dereva wa masafa marefu. Mwangi anasimulia jinsi alivyovamiwa na genge la majambazi na kutupwa katika mto Yala.
Wakatufunga mikono, wakatuelekeza mpaka Yala River. Yala River ndio sasa walikuwa wanaturusha kwa mto. Ndio hiyo mto ilikuwa na wanyama wengi. Sasa kwa bahati ya Mungu nilianguka kando ya River Yala.
Tukio hili limemwacha na machungu chungu nzima, huku akitumia kiti cha magurudumu kwa takriban miaka 13. Mwangi anasimulia jinsi amekuwa akitembelea hospitali tofauti katika harakati ya kupata usaidizi. Sasa anatoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kumsaidia kurejea maisha yake ya kawaida.
Ningetaka kufanya kazi ya taksi ama kununua vyombo mahali naweka kwa boot. Sasa natoka na wheelchair yangu, nafungua boot nauza.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.